Oh yes, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana tuweze kufahamishana na kujuzana mambo mbalimbali ambayo yanajiri kwenye upande wa kimichezo, uweze kufahamu yale ambayo yapo huko. Karibu uweze kuungana na sisi kwa kusubscribe, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV, MTV Tanzania. Yes, umetupa dhamana kubwa tuweze kukupasha habari na kukuhudumia pia. Yes, leo hii ni timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars itakuwa uwanjani kukipiga dhidi ya Morocco, lakini yes, mwitikio umekuwa sio mkubwa sana kiasi hiko, lakini nafikiri watu watajitokeza, japokuwa muda ambao umewekwa ni muda mgumu sana, saa 4 za usiku. Yes, lakini mimi nawashauri kitu kimoja tu, wote wapenzi wa mpira wa Tanzania wote twendeni tukaisupport timu ya taifa ya Tanzania. Yes, tukiachana hilo, Haji Manara ameweza kuandika waraka mzito kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Anasema leo ni mechi kubwa sana Tanzania. Taifa Stars tunacheza na Morocco, mechi ya kufuzu kucheza fainali ya kombe la dunia 2026. Mechi muhimu mno kwetu ya kimashindano kwa mwaka huu kama taifa. Rais wetu ametoa ahadi ndege kutupeleka Morocco weekend kucheza na Niger katika mechi ya kwanza. Kanunua tiketi nyingi za game ya leo za upande wa mzunguko ili kuchochea watu waje kushangilia nchi. Bad luck, sioni hamasa yoyote iwe mitandaoni au katika vyombo vya habari. Haipendezi na tunaonyesha hatupo serious na hii mechi. Hamasa katika mechi kubwa kama hii ingeingia hadi wachezaji wetu. Anasema watu wengi wa kizamani zamani hudhani hamasa inawahusu mashabiki tu, inamhusu kila mmoja anayehusika na mchezo. Inasaidia hata serikali kuendelea kushughulikia mambo mengine makubwa, inapusha ajenda nyingine za kinchi, inaongeza mapenzi kwa football na kadhalika. Simba na Yanga zikicheza unaona kuna kitu, unakuwa unajua leo kuna jambo, lakini Taifa Stars inacheza kupo dolo sana. Kumepwaya. Mimi kujua tu leo ndio game, ni mshukuru Sunderland aliyeniomba nisaidie tangazo la jezi. Imagine ndo tunacheza semi final na World Cup. Tukicheza na Chadi na Djibouti itakuwaje? Amkeni ndugu zangu, kufuzu kombe ya dunia ni vita kamili kuliko ya kumng'oa nduli Uganda. Tutaanza kurudi kule kule kwa zamani, nchi inacheza lakini hakuna anayejua. Tunamwangusha huyu mama, hizo pesa bora apeleke eneo lingine ise, au tunadhani anatoa kwa kuwa ni wajibu wake. Hii ni hisani tu. Wajibu wake mkubwa ni kuzitatua changamoto za Watanzania na katika kujenga miradi ya maendeleo kama taifa. Kutoa pesa zake katika mpira au kuruhusu ndege ya serikali ni utashi binafsi kama kiongozi mkuu. Yes, ameandika ujumbe mzito sana hapa. Kama ukisoma na kutafakari utaweza kuelewa. Lakini comment zinasema nini? Anasema umeongea pointi, hata mimi nipo ofisini hadi nawaambia watu humu leo tunaenda kwenye mechi, wanauliza mechi gani? Da, tena ndio bure kabisa, alafu tunacheck, alafu tunacheza na kina Ziyech na kina Amrabat SA, alafu hakuna hata amsha amsha. Kikweli ni majuto. Anasema Manara ana mapungufu yake, lakini huyu jamaa ni hazina ya taifa kwenye eneo la football. Basi ndio vile tu nabii akubaliki kwao. Anasema kama mnamkubali Bugatti kwenye penzi jipya, comment chochote hapa. Anasema Idi Amin hakuwa gaidi, kwa nini mnamhusisha sasa hivi na historia zilizopewa na wakina Parie? Anasema Azizi tumvalishe kinyago ya Samatta usoni na apewe jezi ya Samatta aingie uwanjani. Anasema apeleke kweli maeneo kibao tu, wanahitaji pesa, wapeleke watoto vioni huko, peleka maji vijijini, timu walikuwa wanaitia chumbani, hamasa itoke wapi sasa hivi tena? Si tunasubiri mechi tu hapa. Anasema Tanzania ina mashabiki wa Simba na Yanga, sio wapenzi wa mpira au wapenzi wa timu zao. Tambo na ushabiki, maandalizi ndo tumejaliwa. Bugatti nimekumis. Okay, sawa. Huyu anasema kafie huko mbele hakuna lolote. Anasema comment, anasema okay, sawa. Comment ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema size ungekuwa zako busy kuambia watu waende uwanjani, ila ndo hivyo tena, binadamu wabaya. Anasema lakini kwa nini unyanyue jezi juu? Anasema leo umeongea point katika siku zako zote. Anyway, kila la heri katika majukumu yako mapya. Anasema Mario Varisa anasema huyu si alisema yeye sio Mtanzania, asiulizwe mambo ya Taifa Stars jamani. Anasema da, hii noma sana.
Hii ni noma sana comment yake huyu. Huyu anasema Haji Manara, katika majukumu yako mapya ya kuwa kocha wa Simba Sport, Mungu akutangulie. Okay, sawa. Anasema bro, nashukuru kwa taarifa, kwanza nilisahau kabisa, pili nilijua 4 ya asubuhi, sio usiku. Anasema wakati kama huu maafisa habari inabidi waungane kuhamasisha mechi za Taifa Stars. Mechi ni hamasa na burudani, kushinda, kufungwa na kudraw ni matokeo tu. Aisee, Bugatti Haji Manara, tunaomba uwe msemaji na mhamasishaji wa Taifa Stars just in case. Anasema umevaa uzi uko na log ya TFF ujue. Anasema wewe ulisema hutaki kabisa kuzungumzia Taifa Stars, vipi leo unaleta shobo? Anasema safi sana Haji Manara, umeongea kitu ambacho na mimi nilikuwa na kinanishangaza kuona kumedolola kia soka letu linakuhitaji. Tukiacha unafiki, kiongozi pekee mpaka sasa nimeona anajitahidi kufanya hamasa ni Zitto Kabwe na chama chake cha ACT Wazalendo, wapo Kigoma kule. Anasema bro, hamasa kwa beki Dickson Job kule Ashraf Hakimi, kiungo Mudathir Yahya kule Sufiani Amrabat, huo utani tusubiri muda tu. Anasema Haji Manara, hao TFF inatakiwa kusiwe na kiingilio, watu wajae. Wao wanaweka vihela vyao vya kijinga wakati wabongo wengi hawana mzuka na hiyo Taifa Stars. Anasema hii picha ndani na caption. Okay, anasema we jamaa unazidi kuichokoza TFF, kwa nini umevaa jezi za football? Anasema mbona kama una shape kama ant. Okay, sawa. Anasema hata wale nzala wachambuzi, watu ambao wao huwa wanasubiri timu ipoteze ndio waanze kupost na kulaumu kocha kwa nini hakumjumuisha Fei, ila sasa Fei yupo, hata ile kuonyesha uzalendo kwa nchi kuposti tu ni shida. Tukiwaambia wao ni mashoga, si wachambuzi, wanakuja juu. Wao wapo kumponda Haji tu au kumkosoa Haji na Yanga yake, kuwakosoa rais na bodi yake, lakini kwenye jambo la nchi wananyuti kama hawapo vile. Wasengenyaji kweli wale, haswa yule mvaa miwani ya dada yake na yule mwenye upara kama kalio la Mwazabe. Okay, sawa. Anasema wachambuzi nzala huwa hawapati hela za kunadi Taifa Stars, ndio maana wako kimya. Anasema it is true, leo nimesikiliza radio fani ya kina Kazumaridi haongei leo. Taifa Stars wamemvuta afisa habari wa Makolo, wanatafuta mashabiki waliokasirika kufungwa 5, wasikose kwenda kwenye mechi zijazo. Yes, huyu anasema mhamasishaji mkuu wa nchi wamempiga pini ya miaka 2, wamewaacha wakandiaji wa soka wapo huru tu mitaani. Anasema da, kumbe leo kuna mechi hata nilikuwa sifahamu. Ni saa ngapi Bugatti? Yes, oh, hizo ni comment bana. Watu wana comment sana. Kama pia na wewe una wazo, una comment, unaweza ukashusha comment yako hapo ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Oh yes.